MKUU wa Mkoa wa Tanga Waziri Kindamba amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya Muheza kuanza kushughulikia miradi viporo ambayo imesababisha halmashauri hiyo kuwa na hoja za kikaguzi 54 katika kipindi cha mwaka huu. Waziri Kindamba ametoa kauli hiyo kwenye kikao cha kujadili mapendekezo ya ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali CAG na kuongeza kuwa badala ya halmashauri hiyo kupunguza hoja za kikaguzi, hoja hizo zimekuwa zikiongezeka.
Kila mwaka tujitathmini, ukilinganisha na mwaka uliopita, tumepunguza hoja au tumeongoza hoja? Na hoja nyingi kwenye miradi viporo. Ndugu yangu Mhina, unakuja hapa, hilo ndio litakuwa moja kati ya vipele na majipu yako makubwa utakayodili nayo, miradi isiyokwisha, miradi viporo. Sasa najua wewe una uwezo mkubwa, hebu nenda katusaidie kulinyoosha hilo eneo, na ukikwama wala usisite, tuambie sisi mkoani tutakuwa pamoja na wewe. Kwanza mimi mwenyewe sio RC wa kawaida, mimi kocha mchezaji, napanga hivi alafu nikiona mambo magumu navaa jezi mimi mwenyewe naingia uwanjani. Hapo vipi hapo?
Katibu tawala wa mkoa wa Tanga Pili Mnyema aliwataka madiwani na watendaji wa halmashauri hiyo kuhakikisha halmashauri hiyo inajiepusha na hoja za kikaguzi zisizokuwa na ulazima.
Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, watendaji wenzangu, tuna kazi ya kufanya katika halmashauri yetu, kwa sababu mpango na matamanio ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kuhakikisha mkoa wa Tanga unakuwa hauna hoja, na kama zitakuwepo basi zile hoja ambazo tunasema ni hoja za kisera.
Mkakati mkubwa ni kuziondoa hoja zote. Historia yangu kwenye utendaji wangu wa halmashauri karibia miaka yote 8 nimekuwa nikipata hati safi. Kwa nina imani kwamba hoja hizi zote zitaondoka. Mbali na kuwapongeza wenzetu wa Muheza kwamba wana hati safi, lakini sasa hizi hoja zimezidi kuongezeka. Kwa hiyo natoa ahadi kwamba ndani ya muda mfupi, kama zilivyoeleza kwenye kabrasha, hoja zote zitafutika na tutabaki bila hoja.
Katika kipindi cha mwaka jana, halmashauri hiyo ilikuwa na hoja za kikaguzi 30 na mwaka huu hoja hizo zimefikia 54, nyingi zikitokana na miradi viporo yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 680. Nikiripoti kutoka wilayani Muheza mkoani Tanga, mimi ni Raisa Saidi wa Mwananchi Digital.